Zuchu ameamua kupita katikati ya wanaume wawili ambao wamekuwa wakishindanishwa sana katika muziki wa Tanzania, yani Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Tunafahamu kuna vita kali iliyopo kwa sasa kati ya wimbo wa Happy wa Diamond, lakini pia wimbo ambao Ali Kiba ameshirikishwa na Bien kutoka Kenya ukifahamika kama Finali. Sasa kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kwamba wimbo ambao Ali Kiba ameimba ndani umekuwa ni mkali zaidi kuliko wimbo ambao ameimba Diamond, lakini pia kwa hapo hapo Harmonize akawa ameingia kati na yeye. Sasa basi, kwa taarifa yako, Zuchu ameamua kuingia katikati na yeye kuachia ngoma yake mpya inaitwa I Love You. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameposti video akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz, video ya kuutambulisha huo wimbo ikiwa ni kama sehemu ya challenge, na kisha akaandika, inafaa kuhadithia hadithi nzuri, hadithi tamu ya mapenzi. Tag your bio, mwambie I love you. Mimi naanza na roho wangu Diamond Platnumz, I love you danga langu. Akamaliza kwa hapo, comments zikafuata zaidi ya 2381. Diamond mwenyewe akaja akajibu akasema mambo hayo. Baba Levo akaja akacheka sana, na wengine wengi ambao wameendelea kucomment katika huo wimbo wenyewe katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwake Zuchu. Lakini pia kupitia ukurasa wa kwake hapo hapo Instagram katika upande wa Insta story aliandika maneno kabla ya kuachia wimbo akisema, creative people don't relax, we just switch projects, akiwa na ujumbe ambao unamaanisha kwamba wale wote ambao ni wabunifu, yani watu wabunifu huwa hawarelaxi, wao wanachofanya ni kuendeleza projects tu, ikitoka hii wana switch wanahamia nyingine. Na hiki ndicho ambacho kinakuja hapa kutafsirika kwamba yeye haogopi na kwamba haijalishi Harmonize katoa ngoma, haijalishi Diamond katoa ngoma, haijalishi kuna ngoma ambayo Ali Kiba kwa sasa anavuma sana katika huo wimbo wa Bien Finali, yeye ameamua kuachia project yake ya huo wimbo ambao unafahamika kama I Love You. Hapo vipi? Weka comment yako hapo chini.